Uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo, ni kukaribishe tena kupeana taarifa pamoja na habari mbalimbali ambazo zinazidi kulindima kwenye viunga vya kimichezo vya hapa nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki yote. Lakini pia nikukumbushe kwa yeye ambaye ndio kwanza unajiunga nasi na bado hujawa mwanafamilia wetu, ili usipitwe na habari kama hizi zinazozidi kujiri kila siku, hakikisha kwamba umejiunga nasi hapa kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo tayari utakuwa mwanafamilia wetu na hutopitwa na habari pamoja na michezo na taarifa zote zinazozidi kuendelea huko online, zikiwemo za live na nyinginezo nyingi tutakusogezea hapa. Na mdimbani kwetu tumeweza kuzinyaka taarifa kuhusiana na Young Africans. Kama inavyofahamika kwamba ni klabu ambayo hivi sasa imeweza kujiweka katika mifumo na namna ambayo imeamua kuweza kuwafurahisha mashabiki zake. Sasa jambo kubwa ambalo limeweza kidogo kuwachanganya na kuwatoa kwenye reli baadhi ya mashabiki ni hili swala la Yanga kuwa na tabia mfululizo ya kuvunja mikataba na wale walimu wao ama makocha wakuu. Mambo haya yamejitokeza baada ya Young Africans kuonekana ilikuwa ikifanya vizuri masiku yaliyopita huko nyuma, alafu baadaye mambo kama yaliyumbaga kwenye misimu iliyopita. Baadaye sasa ili kuimarisha vikosi ndipo ikaonekana kwamba wanahitajika walimu ama makocha wapya, yani new coaches. Sasa tukaona mabadiliko yalianzia kwa Gamondi kwenda kwa Sead Ramovic, yakaja tena kwa huyu Romain Folz naye pia amechomolewa. Basi mambo yamekuwa ni tafrani, mashabiki wamekuwa wakihoji katika haya ambayo yanaendelea sasa hivi, mpaka imekuwa ni tabia zoelefu ya walimu kuweza kuondolewa hapo. Labda ni kutokana na mikataba ambayo wao wenyewe huwa wanaiweka, ama kuna viwango maalum ambavyo huwa mwajiri pamoja na mwajiriwa, yani Yanga pamoja na makocha huwa wanaviweka kwamba tunahitaji timu ifike hapa na hapa, halafu ikionekana kama haifiki ndipo ambapo mikataba huwa inavunjwa.